Okay, hii ni Simamia TV na leo nimefika maeneo fulani hivi ya Mundimanga, ni kijioni fulani hivi na nimepata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na watu ambao wanatumia pombe ya asili. Mimi siifahamu, lakini sasa naenda kuzungumza na wao, watatuambia ni aina gani ya pombe, lakini kwa nini pia wanapendelea aina hii ya pombe. Bro, mambo vipi?
I say fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Saidi.
Juma Saidi aka
Tsunami mwana mrukukumbo pale.
Bro, mbona una jina ambalo linatisha sana?
Mimi ndio mwenyewe kwenye kapombe kasiri kananifanya niwe na nguvu, hata nikienda kunyanyua gunia la parachichi uwaga naliweka kabisa na kulitupia juu ya gari.
Bro, hii ni aina gani ya pombe?
Hii ni aina ya gwagwa ambayo inatokea kwenye ndizi.
Inatengenezwa tengenezwaje? Labda kwa kifupi tuambie.
Kwa kifupi, wanaweka ndizi kwenye shimo, zinaiva zile, zikishaiva wanaleta nyasi, wanaanza kufinyanga mpaka mramba unatokea. Mramba ukishatokea, wanaweka kitu ambacho kinaitwa amasaka mgihangaza.
Okay, hii inasaidia nini mwilini?
Naam, hii sio kama gongo.
Hii inasaidia nini mwilini?
Hii ni pombe ya asili kabisa ya mababu na mababu.
Ina faida gani sasa kimwili?
Kimwili haikuzofishi, unakuwa uko fresh.
Huwa nasikia kwamba watu ambao mnatumia pombe hizi za asili mna upungufu wa nguvu za kiume, ni kweli?
Hiyo utakuwa huna nguvu za kiume. Hii pombe kwanza ukiinywa, ukienda kwamba unafanya show, watakusahau.
Wakati wanasema kwamba ukinywa pombe ya asili ukienda kule ni kuangusha tu afu yani hauna
Hapana, uangushi. Hii ni tofauti na gongo. Gongo kweli ukinywa unaenda unaangusha, lakini ukinywa gwagwa kudaradeki na mizuka yote unaipata. Mizuka yote unaipata kabisa.
Mizuka gani hiyo?
Mizuka si ile ya kuchimba mwanamke pale.
Unamchimba na jembe na shoka
Wewe jembe lenyewe lenye kazi.
au sio?
Bana.
Kuna watu ambao wako mikoani hawajai kunywa pombe aina hii, lakini pia hawaifahamu. Una neno gani la kuambia?
Mimi neno la kuambia, naomba watumie gwagwa, wasitumie gongo, maana gongo ikiitumia inakuzofisha. Ukienda kulala unaanguka mazima, hata mwanamke umkumbuki. Na kwenye kazi ukienda kupiga kazi unatoka jasho mpaka unakufa.
Noma sana.
Unahwera kabisa. Urahwera, urahwera.
Maana yake nini?
Hiyo kufa na maana ni guhwera.
Kwa kiangaza hiyo.
Hicho kiangaza asiri.
Okay, naona bro, mambo vipi?
Mi bro naitwa
Mambo vipi kwanza, mambo vipi?
safi mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bukuru Staff the Binas Mkagobero.
Wa wapi? Wewe kwa nini unapenda kutumia aina hii ya pombe?
Hii pombe ni kinywaji changu chochote kama kawaida,
Ukiinywa inakusaidia nini mwilini?
na wazazi wangu walikuwa wanatumia gongo, wala sijua wako wapi.
Wewe ni mlevi?
Na
Wewe ni mlevi?
mimi ni kinywaji changu, mimi ni mlevi.
Wewe ni mlevi? Wewe ni mlevi. Kwa hiyo maana yake ulevi wako ni wa kurithi.
Ile pombe yangu ni wazazi wangu walikuwa wanaitumia kuinwa, wakienda shambani wametumia, na mimi nilikuwa nawaiba kidogo, ngoja nihonje kitu kidogo nijue la kufanya.
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi umeendelea kunywa.
Na
Ndio maana umeendelea kunywa.
sasa hivi kinywaji kiko aina mbalimbali. Mimi wazazi wangu watumia pombe kaina aina ile pombe.
Huwa nasikia kwamba mnaotumia pombe za asili mnaishiwa nguvu za kiume, ni kweli?
Sio kweli. Pombe go ukinwa, ukilala umekula, utakunywa kinywaji chochote, iwe gwagwa ni kinywaji, atuwe mgorigori ni kinywaji.
Goligoli ni nini?
Na
Goligoli ni nini?
mgorigori ni ule unapanda muhindi, sasa unapanda unavyopanda muhogo nija myumba tutera.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni kinywaji cha bakoroni cha wazee bacu baba banwa.
Asante. Mzee, shikamoo.
Maraba, naitwa Joseph Daniel.
Unaitwa nani? Sogea hapa kwanza uonekane kwenye screen. Kwenye uonekane. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Daniel.
Unaishi wapi?
Naishi Mundimanga, kijiji cha Murukukumbo, kata ya yani kijiji cha Murukukumbo, kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara.
Wewe kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya tafurija ambayo iko kwa huyu ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, ametukaribisha kwa sababu mtoto wake kumaliza darasa la 7.
Sasa tunaona hapa kuna pombe ya asili.
Na ugeni wenu karibuni.
Unatuambiaje kuhusu pombe hii kulingana na umri wako ulionao?
Pombe gani? Naona tuna pombe aina nyingi.
Hapa naona wanasema kuna gwagwa.
Ndio hii hapa. Maana pombe itwayo gwagwa ni pombe yetu ya kiasili, na pombe hii ukishainywa moja unanenepa, maana haina dhari lolote, tena haileweshi sana kupita kiasi.
Mugabo zamani mwarabishora.
Kwa hiyo ndio maana sisi watu wazima kama mimi, maana miaka yangu ni mingi, na miaka 75 sasa hivi.
Hongera sana.
Nina miaka 75 sasa hivi nilionayo.
Hongera.
Kwa hiyo ndio maana naitumia hii gwagwa kwa sababu haikuniletea dhuri lolote Kwa umri wangu wote nilionao.
kwa umri wako wote. Kuna vijana sasa hivi wanatumia bangi, wanatumia na dawa nyingi ambazo zinawaumiza. Maneno gani la kuambia vijana ambao wanatumia bangi?
Yaani Vijana wale wanaotumia bangi au hizi pombe gongo, yani zile pombe zote, yani au dawa za kulevesha zile. Hawa watu na waomba wakiwa vijana wadogo wanajipotezea maisha yao.
Wanasema kwamba mtumiaji wa pombe ya asili anaishiwa nguvu za kiume, ni kweli?
Si kweli. Kwani sisi mbona tumezitumia na tumekaa na wanawake na tukazaa watoto.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 7, ila nimezaa vizazi 12.
Haujapigwa kweli?
Hata siku hii
Haujapigwa na majirani?
Hamna hata siku moja.
Wote wanafanana na wewe?
Wapo wengine wanafanana mimi na wewe na wengine ambao hawafanani na mimi.
Okay, shukrani sana. Okay. Niongee na mwingine hapa. Wewe. Njoo bibi, njoo tuongee, njoo tuongee, usiogope, usiogope. Bibi shikamoo. Bibi shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Jacqueline.
Unaitwa?
Jacqueline.
Unatumia mgoligoli? Gwagwa?
Gwagwa.
Kwa nini unapenda gwagwa na sio pombe nyingine yote ya asili?
Inatokana. Inatokana.
Tuambie sasa kwa nini unaipenda? Yaani ina kitu gani cha tofauti na pombe zingine gwagwa? Hii unakunywa.
Inatokana na ugonjwa wa mtu. Inatokana na ugonjwa.
Ndashimye kuba urubanza rwagenze neza.
Ngoja kwanza, mbona una haraka? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Niyongabo Eric.
Kwa nini uko hapa?
Mimi niko hapa kwera urubanza bantumiye na kaba ndarusozere vizuri.
Maana yake nini?
Maana yake urwagwa ruraryoshe nubwo
Tuambie kwa Kiswahili. Kuna watu hawajui Kiangaza bwana.
Sijui Kiswahili.
Wewe ni Mrundi?
Ni Mwangaza.
Mwangaza usijua Kiswahili?
Mimi sijui Kiswahili.
Mwangaza wa wapi?
Mimi ni Mrundi sasa.
Wewe ni Mrundi? Tunaona huko umekuja Tanzania umefuata gwagwa ni?
Mimi nafuata gwagwa afu ni gwagwa ruryoshe. Buri umuntu agiye yaryohewe, urubanza rwagenze neza. Shimiye Imana kuba mbonye ari byiza bigenze neza atawugwanye.
Urakoze.
Aho nanjye ngeze cyane musigara amahoro.
Urakoze. Lakini pia hapa yuko mama. Mama, shikamoo. Shikamoo mama. Njoo tuzungumze tu. Shikamoo.
Niko gwagwa.
Shikamoo. Nakusalimia.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Leonida.
Kwa nini uko hapa? Tuambie mama, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa?
Nakuja kuomba pombe.
Wewe unapenda gwagwa sana?
Eh.
Kwa nini unapenda gwagwa?
Kwa nini?
Hebu tuambie kwa nini unapenda gwagwa? Kwenye gwagwa kuna nini?
Inafurahisha mwilini.
Inafurahisha mwilini.
Eh.
Lakini inakuwaje mwanamke unatumia gwagwa wakati hii ni pombe ambayo angestahili kunywa wanaume?
Ndio kiwanja cha wanawake.
Ngoja, kuna bibi pia hapa anatabasamu. Bibi, shikamoo. Shikamoo, nakusalimia.
Za masiku.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Gloria Galabani.
Nakuona uko hapa. Kwa nini uko hapa?
Ya mtoto.
Lakini pia tunaona hapa watu wanashangilia wanataka kunywa gwagwa. Na wewe umekuja kunywa gwagwa?
Kunywa gwagwa na kwa sababu ni kinywaji cha toka zamani. Ndio kinywaji cha sisi wanawake.
Kwa nini unakipenda?
Lazima nikipende, nimekuta kwetu mabao kuna migomba mingi.
Aise. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hauwezi ikapita siku haujatumia aina hii ya pombe?
Hiyo inawezekana. Ni yaani kujisikia wewe mwenyewe.
Aise.
Sasa kuna watu wengine ambao hawaishi Ngara na hawajui gwagwa. Una neno gani la kuwaambia?
Yaani kuna watu wanaishi Ngara hawajui gwagwa.
Wako nje ya Ngara.
Hawajui gwagwa. Hawana migomba.
Asante sana. Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaudesia.
Kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya sherehe ya mtoto aliyemaliza darasa la 7.
Lakini naona umepanga foleni kwa watu ambao wapo kwenye foleni ya gwagwa hapa.
Hamna, mimi naangalia vyombo.
Hautumii gwagwa? Sio mnywaji kabisa. Ila ni muuzaji.
Mimi nauza nani hii mgoligoli tu.
Mgoligoli. Hivi mgoligoli nini?
Ni ile pombe inayotoka kwenye mahindi.
Na inasaidia nini mwilini?
Inaita vitamini.
Kama vitamini gani sasa?
Mimi sijui.
Aha. Kwa hiyo huu unauzaje? Kwa bei labda?
Mimi nauza.
Kwa bei unauzaje?
200 200 kikombe, kibuni 500.
Kibuni ndo nini?
Kibuni. Vile vibuni vinavyoingia maji.
Chupa za maji zile. Ambazo ni shilingi ngapi unauza? Shilingi ngapi unauza?
500.
Ah. Kwa nataka kuniambia kwamba wewe unaendesha maisha yako kwa sababu ya mgoligoli?
Naendeleza maisha yangu kwa ajili ya mgoligoli.
Na unasomesha pia?
Mimi wanayesoma hata sekondari na watoto wawili wanayesoma sekondari.
Na unasomesha? Na kipato chako kinatokana na yanayo hapo?
Mimi ni mkulima tu.
Ni mkulima na muuza pombe pia. Okay, shukrani sana. Okay, shukrani sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo ambapo tumemaliza. Tumeweza kuzungumza na wanywaji wa pombe aina ya gwagwa. Bana, mimi huwa situmii, ila nimekuja kuzungumza na wanywaji wenyewe. Kwanza wao wanajisikiaje wanapotumia kinywaji kama hiki, na ni kinywaji cha asili kabisa kinachotokana na ndizi ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini Tanzania. Kwa kumaliza tu nimalizie na bro. Bro, hivi aina hii ya pombe inaweza kusindikwa ikawa kama vinywaji vingine ambavyo tunaona vinasindikwa kwenye chupa kama bia na vitu vingine?
Hii haiwezekani. Ikishaiva inaanza kugawa. Kama unamuuzia mtu anauzia watu wengine fresh, au kama una kasherehe kadogo unawaambia watu wanakuja wanainywa. Ila hii haiwezi kamaliza wiki mbili ndani.
Lakini kama wakiweka kemikali zile ambazo zinawekwa kwenye bia, zinaweza kukaa muda mrefu?
Hapana. Hii Inaharibika.
Au ndo itakuwa imeharibika? Shukrani sana.
Haya, shukrani.
Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Good Luck Christopher. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutokea hapa hapa Simamia TV. Asante sana.